Angalia,
Ehe.
nakusudia jambo baya juu ya jamaa hii, ambalo hamtazitoa shingo zenu, wala hamtakwenda.
Wewe rudia.
Sura ya pili.
Sura ya pili mstari wa 3. Ni nini kumbe? Sasa kwa unalila wakati wa ibada. Haya twende.
Yona sura ya pili mstari wa 3, neno la Mungu linasema, maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari.
Ehe. Ehe. Yes.
Gharika ya maji ikanizunguka pande zote.
Ehe.
Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu.
Ehe, 4.
Nami nikasema, nitatupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu.
Ehe. Ehe. Ehe, 5.
Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu.
Ehe. Rudia tena, rudia
Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu.
Ehe. Ehe.
Vilindi vilinizunguka.
Ehe.
Mwani
Sawa.
ulikizinga kichwa changu.
Ehe.
Nalishuka hata pande za chini za milima.
Ehe.
Hivyo nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele.
Ehe.
Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, E Bwana Mungu wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoishi na haki ya Mungu utapandishwa mahali popote, mama yangu. Utapandishwa. Ulitabiri pale utajenga majumba ya kupangisha. Natakiwa uyaone hayo. Usione mfuko wako una nini. Mawazo ya Mungu si mawazo ya nani? Ya mwanadamu. Mawazo ya mwanadamu yana mwisho, lakini mawazo ya Mungu hayana nini? Pale unapoishia yeye ndo anapoanza kuwaza tena. Ndio maana anasema usijisumbue kwa neno lolote isipokuwa katika kusali na kufanyaje? Na kuomba. Jifunze kuishi, kusikizisha. Hii iandike kabisa. Maisha yako uweze kufanikiwa, sikizisha wema wa Mungu maishani mwako. Na kesho tutaanzia hapo. Kila aliyesikizisha wema wa Mungu maishani mwake alifanikiwa. Jifunze kusikizisha wema wa Mungu maishani mwako. Unaposikizisha ukuu wa Mungu, Mungu anakusababisha ushinde na zaidi ya kushinda. Acha kusikizisha, kamebakia ni kila na kunywa tu nife. Najifunze kuishi kanuni ya baba yako wa kiroho anayoishi, utafanikiwa. Baba wa kiroho akiwa si mwoga, ishi na wewe na hivyo. Ila ukimkuta baba wako wa kiroho na yeye analia shida, mnalia wote, ishini hivyo. Eliya anamsababisha yule mama unga haufanyeje? Haukuisha. Mtoto wake wa kiroho ambaye ni Elisha naye anaenda kufanya maajabu kwa mama na yeye mjane aliyeachwa. Umeona? Jifunze kusikizisha wema wa Mungu maishani mwako au ukuu wa Mungu maishani mwako. Baba yake wa kiroho amesababisha ngano haikuisha, Azam ngano haijaisha kwa yule mama. Na Elisha anaenda kumkuta mjane, alikuwa na vibinti vyake viwili, alafu mtu wa deni amevitolea macho. Anasema hapa nikivipata hivi sitakuwa natoka nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na vimeshafikia mahali kabisa, vimeshakuwa. Unajua mabinti wakishachomoza vimaziwa wanakuwa tofauti kidogo, na yeye yule mtu wa deni ameviwinda. Elisha anakazana, anafika pale, anamkuta yule mama anaanguka miguuni, anasema mume wangu alikufa akaacha deni, na mwenye deni ameniambia kesho anaijia nini watoto wangu awapeleke wakawe watumishi kwake. Akamwambia.